Spotlight.
Yeah, we back in the building ndani ya chimbo la kiburudani kabisa linaitwa Spotlight, na sasa hivi nimepokea ujumbe hapa kwamba oya, wakati pindi inaendelea huku kuna washikaji kibao wako nyumbani wametulia, wameagiza soda kabisa, wanasubiria pindi kama ile hapa, na walikuwa wanasubiria segment hii hapa ya international, wajue nini kimejiri kule international. Sasa msanii ambaye anafanya miondoko ya danso anaitwa Daddy Yankee, ambaye amesumbua sana kwa goma lake ambalo kuanzia mwaka 2004 mpaka hivi karibuni miaka hii hapa bado inafanya vizuri, inaitwa Gasolina, kama nalikumbuka Gasolina, hilo hilo. Jana bana alikuwa kuna show yake pale na akazungumza kwamba bana, mimi ninataka kumrudia Mungu, naona kitu ninachokifanya hichi, naona kama vile naenda namkiuka ile miiko ya kimungu na nini, nitaanza kuabudu sasa vitu vingine na nini na nini. Juzi pia kama unakumbuka, Rhino ambaye alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaunda kundi la The Mafik, naye alizungumza akasema, bana, natamani niachane na muziki wa kidunia nirudi kwa Mungu. Kasharudi kwa Mungu na yupo tayari amejiunga na kwaya yake ambayo inaitwa Chanzo Halisi, kanisa ambalo linapatikana pale Tegeta. Hasa kwa Daddy Yankee pia watu wengi sana wametaharuki na watu wengi maarufu wa kutegemea kuona kwa Daddy Yankee anaweza kufanya hivi, kwa sababu ana magoma mengi na anafanya vizuri sana, na ukizingatia mziki ambao anaufanya yeye ndio mziki ambao sasa hivi umeanza kupenya kule kwa wenzetu Marekani kabisa kule, sababu Marekani unajua na mziki fulani hivi unyamwezi mwingi, afu ukija huku ndugu zetu kina Daddy Yankee wa Puerto Rico na nini wanakuwa kama walikuwa waelewi kipindi hicho, ila sasa hivi wameshaanza kuelewa na mziki umeanza kupenya. Ila Daddy Yankee ameamua kuleft bana kusema kwamba oya, mimi mziki huu wa dunia nataka niuache nimrudie Mwenyezi Mungu, na inawezekana vitu ambavyo navifanya sasa hivi kwa jinsi ambavyo naona kwa mbeleni msije nikakeuka ile miiko ambayo Mungu ameiweka au zile amri 10 za Mungu. Na kuna wasanii wengi sana ambao wameamua kumsupport kuonyesha kwamba yo, unachokifanya ni kitu kizuri sana, so wewe bana, sisi hatukutarajia hivi, lakini kwa kuwa umeamua kufanya hivyo basi sawa. Mmoja kati ya watu ambao wamemsupport pia ni pamoja na Tyrese, ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kule nchini Marekani, na pia ameigiza kwenye movie ambayo au series ambayo inaitwa Fast and Furious. Series karibu zote yupo mshikaji, na before hajaanza kuigiza alikuwa ni mwimbaji pia. Amempongeza kwamba hichi kitu ambacho umekifanya ni kikubwa sana kuliko ambavyo ulikuwa unatarajia labda mbeleni huko, kama alivyosema kuja kuabudu miungu mingine. Na katika posti ya mshikaji Tyrese ameweka pale kwamba jamani, mziki huu ni kuna mziki huu wa kidunia unahusishwa na imani fulani za kuabudu miungu fulani ambayo sio Mungu yule ambaye sisi tunamjua aliye juu. So tunampongeza mwanetu Daddy Yankee kwa kugundua hilo mapema, na kama ameamua kweli aamue, kwa sababu kuna wasanii wengi ambao waishaitamani kufanya hivyo, lakini mwisho wa siku wanashindwa na kurudi tena katika muziki wa kidunia. So big shout out to you Daddy Yankee, tunakutakia kila laheri na muziki ambao unaenda kuchange kwenda kuhubiria au kwenda kuokoka, ukaufanye vyema kama ambavyo tunatarajia itakavyokuwa.
Spotlight.